Mimi bana, kusema kweli, I'm so sad bana, kutokana na janga lile la pale Kariakoo. Yaani karibu siku mbili hizi nimekuwa na huzuni sana kwa sababu sio jambo zuri kuliona. Sio jambo zuri kuliona, kulisikia. Inawezekana lisikufike kwa ukaribu labda kwa sababu hauna ndugu au sio eneo lako ambalo limekufikia, lakini tukumbuke kwamba ni Watanzania ambao wako pale. Naamini serikali inajitahidi, inafanya nguvu kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini na wale ambao wametangulia na uhakika wamepata mapumziko yaliyokuwa mazuri. Serikali imefanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapumzika vizuri. Ni waombe familia zote ambazo zimepatwa na matatizo na kuondokewa na watu wao, nadhani ndio la muhimu zaidi, basi wawe na subira kama mwalimu alivyosema, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga litokee hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani lilitokea. Kwa hiyo wawe na subira, wa Mungu awatie nguvu waweze kukipita kipindi hichi kigumu. La pili, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaushika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu. Asanteni sana.
Wachezaji waje watu kesho uwanjani.
Na tatizo lililotokea ndio tutoe zawadi kesho, tupigane kwa ajili ya watu waliopata matatizo.
Nadhani nilishasema mchana, kama mliona labda kuna clip ilikuwa inatembea kwenye peji za Tan Football TFF, nilishalizungumzia. Tunawaomba ili tuweze kuwafariji wenzetu, basi kwa yoyote ambaye anaweza kufika kiwanjani siku ya kesho aje kutusapoti, tuje kwa pamoja tupambane, tulipambanie taifa, tupambane kwa ajili ya kupata tiketi ya michuano hii mikubwa Afrika kwa timu za taifa, ili tuweze pia kuwafariji wenzetu ambao naamini kwa kiasi kidogo inaweza hata ikawapa faraja kutokana na ndugu waliowapoteza pamoja na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Na naamini mpaka kufika kesho serikali itakuwa imejitahidi kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini huko. Au sio? Kwa hiyo tunawaomba Watanzania kwa ambao wataweza basi waje kwa pamoja, waje kwa wingi ili kwa pamoja tuweze kupigania tiketi, kwa sababu ni mchezo wa kesho pekee ndio utakayeamua aidha Tanzania au Guinea. This is a game of football, lakini nina uhakika tukija tukijaa, Watanzania wakijaa wakatusapoti, basi na sisi tutapata nguvu kubwa kwa ajili ya kupambania tiketi. Asanteni.
Shukrani sana. Thank you.